Chumba kilichokopo kule nyumbani, yani chumba cha kwanza kizuri kabisa. Unaelewa? Yaani wewe utakipenda na muonekano wako, na sio muonekano wako na kazi zako, naamini kile chumba hakina tatizo lolote.
Hiyo nyumba imetulia? Sawa, nipeleke.
Nakwambiaje, nakwambiaje? Chumba kiko vizuri, nakwambia utakipenda. Yaani wewe ondoa shida, afu chumba chenyewe kipo nyumbani. Kwa hiyo utapataje tabu? Wewe mwenyewe unaelewa kodi zenyewe sasa hivi za uchwala uchwala tu. Upate shida tena jamani. Na kazi zako mwenyewe unazijua hata kutoka toka na iti nini umerudi pale kwa upate shida ya nini jamani?
Ah, si unajua mimi kazi zangu nazozifanya nyumba zingine hawapokei wadada wasioolewa, wanaume wasiooa. Si unajua mimi kazi zangu nazozifanya.
Kuhusu hilo ondoa shida. Nyumbani pale hakuna mambo mengi. Yaani pale mimi na blaza zangu tu.
Ah, kaka, samani blaza, nakuomba mara moja kama hutojali lakini. Samani, bila wasiwasi. Vipi ndugu yangu? Wewe ni mwenyeji mahali hapa?
Yaani mimi ni mwenyeji sana yani. Mpaka kunguni wa nyumba zote wananitambua.
Oh, sawa sawa, nimefurahi kusikia usemi huo kakaangu. Sasa nadhani nimefika sehemu husika na tumaini shida yangu itaenda kutimizwa kupitia wewe na uwenyeji wako. Sasa kabla sijazungumza jambo lolote lile, sasa ningependa pengine labda nijitambulishe kwako na wewe pia ujitambulishe kwangu ili tuweze kufahamiana, au unasemaje ndugu yangu?
Hilo halina shida kwa sababu siku zote binadamu ni muhimu kutambuana.
Ndio. Sawa sawa. Mimi naitwa Fero, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Polojo. Kwa hiyo ukiulizia tu mtaa mzima wenyewe wanafahamu.
Sawa sawa. Nimefahamu, yani nimefurahi sana kusikia usemi huo. Nimefurahi sana. Kwa kupitia jina hilo natumaini shida yangu sasa itaenda kutatuliwa. Sasa kaka, bila kuzungumza mambo mengi sana, nadhani kidogo niseme labda kwa utambulisho kiufupi kidogo tu maisha yangu kidogo nimeishi kidogo maisha fulani fulani hivi, maisha class hivi ya kishua.
Polojo, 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 Polojo.
Fanza, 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 fanza.
Polojo, Polojo, Polojo.
Kwa hiyo yani wewe ondoa shida. Alafu kama unavyotuona sisi hatuna mambo mengi na chumba pale hakina mambo mengi. Yaani ni kizuri na muonekano wako wewe na kazi zako. Yaani hakuna shida kabisa. Kilichobaki ni kwenda kukiangalia tu. Ukilizika nacho chumba unachukua. Alafu hakina mambo mengi. Kodi zetu sisi tunajua tena uchwala tu, kodi uchwala tu. Kwa hiyo hakuna mambo mengi. Yaani umefika afu mimi dalali vile vile. Kwa hiyo wewe fresh kabisa yani.
Basi sawa, twende tukakione.
Kuna ukiona tu dadangu wewe ondoa shida. Wewe hapo andaa michele tu. Yaani chumba naamini utakipenda.
Sawa.
Haya sawa tuondoke.
Polojo, Polojo, Polojo.
Sasa nilikuwa nimekuja kufanya biashara zangu hapa. Sasa kidogo nilikuwa natafuta chumba nipangishe uswahilini, yaani nikiwa na maana nahitaji maisha fulani hivi nisiishi, yani nataka kubadilisha kidogo maisha, ni change life, yani nitoke ushuani kidogo nipange uswahilini. Natumaini nitajifunza vitu vingi sana na nitapata experience ya mambo mengi sana uswahilini, kwa sababu mambo yake nimekuwa nikiyasikia sikia kuhusu ya uswahilini. Kwa hiyo nimevutiwa sana ili niweze kupata chumba cha uswahilini, na kupitia uwenyeji wako nafikiri unaweza ukanisaidia swala hilo kakaangu. Sijui naweza pengine labda nikapata msaada wa design hiyo.
Yaani hapo ni kutoe wasi.
Yaani unaweza ukasema msiba umefika mahali pake.
Oh.
Hakutafuti sehemu pa kuzikiwa.
Ndio.
Sawa. Na ukizungumzia masuala ya chumba, mimi mwenyewe hapo unaniona ni dalali.
Oh, sasa ndio.
Sawa. Yaani mimi ni dalali wa nyumba, vyumba, shamba, viwanja, kama unahitaji gari, pikipiki, unataka kufanya matangazo, yani vitu vyote hivyo mimi vyote nashughulikia.
Ndio.
Kwa hiyo hapo wewe, yani sema tu umepata chumba. Kwa hiyo muda wako utakapohitaji au hata kama sasa hivi mimi nakupeleka.
Oh, yaani inavutia sana ndugu yangu, nimefurahi sana kukutana na mtu kama wewe. Sasa nadhani ningepata walau namba yako ili kwa ajili ya kufanya mawasiliano kiundani zaidi juu ya shida yangu hii uweze kunitatulia ndugu yangu.
Hilo halina shida brother.
Okay, sasa.
Wewe andika tu hapo. Kwa hiyo hii hapo. Kwa hiyo muda wote ukiwa fresh, wewe ni cheki mimi na nakupeleka unaenda kukiona chumba yani hakina matata.
Nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu. Labda kingine pengine unaweza ukanipatia hata udambu udambu kidogo wa mambo ya uswahilini, nikashawishika kwa ukubwa zaidi wa kupanga chumba uswahilini. Unaweza ukaniambia mawili matatu kama utajali lakini.
Yaani ukizungumzia maisha ya uswahilini, vitu ambavyo yani nataka nikuelekeze. Yaani huku kwetu uswahilini, ukiona nyumba mlango upo wazi, ujue wenyewe wapo. Na ukiona nyumba mlango umefungwa, ujue wenyewe hapo hawapo. Usipate tabu ya kupiga hodi.
Oh.
Sawa. Poa basi.
Basi. Sawa. Sawa sawa.
Polojo, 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 Polojo.
Fansa, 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 fansa. Pogo.
Nadhani chumba umekiona, si ndio?
Chumba nimekiona. Vipi kuhusu hela amepokea nani?
Kodi dada yangu hapa nimepokea miezi mitatu.
Unatokea wapi?
Mimi natoka nyumbani.
Mbona mimi nimetokea huko sijakuona, ulikopo wapi?
Mimi nilikuwa pale pale.
Wewe siku hizi uchezo unakuanza. Si ndio? Vaa shati bwana.
Oa, vaa shati chap chapu. Shati unageuza hilo.
Ndio venye ndio hivyo hivyo, vaa hapo chapu. Wewe Samkwaju. Wewe asubuhi wewe umetoka na uniform za shule. Alafu hapa dakika hii mchana nakuona na nguo za nyumbani. Wewe umebadilisha saa ngapi? Wewe hujaenda shule leo.
Kodi ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hapo 30,000, si ndio? Wewe nipe tu bana.
Msubiri kwanza. Naona mmepita hapa bila kusalimia, mmeingia ndani afu sielewi chochote, kwani kuna agenda gani inaendelea?
Sister bana, mimi nimepangisha chumba bana. Si unajua mimi dalali.
Kwanza nipe hiyo hela.
Vipi kuna usalama wangu?
Salama upo mzoee tu dadangu.
Mbona hela haijatimia sasa?
Hiyo hela nikija tena baadaye ndio kumalizia.
Haina shida. Karibu.
Haya.
Mzoee tu dadangu, sawa?
Sawa, hamna shida.
Sister naye bwana. Sister bwana umezingua bwana.
Mimi naanza pesa.
Yaani huo sira wako unaoanzisha bado angali mdogo kabisa wewe. Binadamu atakutia moto mapema mdogo wangu. Tuondoke nyumbani.
Hapa.
Karibu.
Habari sasa hivi dada?
Sasa.
Pole na usafi, kwema kabisa. Vipi, nitakuwa nimemkuta hapa Bwana Polojo?
Eh, yupo ndani.
Basi bila shaka unaweza ukaniitia, maana na appointment na yeye katika siku ya leo. Kwa hiyo si mbaya ukimuita na mazungumzo naye.
Ah. We Kapolojo. Kapolojo. Kuna mgeni wako.
Ah, Mr. Polojo. Vipi ndugu yangu, mbona kama vile umepigwa na kitu kizito? Kwani shida ni nini? Maana sijaelewa.
Ah, poa, wewe njoo.
Basi ni vizuri sana.
Ushafika.
Basi haina shaka. Hapa panafaa kuwa parking nzuri sana kweli.
Naenda tukapita ndani.
Ndo size kaka.
Salama kwema.
Wema, samahani nilikuwa nauliza kwa kina Wazoni maana mimi hapa ni mgeni.
Kwa kina Wazoni.
Ndio.
Kwa kina Wazoni napajua ndio, lakini una namba zake za simu?
Nazo nampigia lakini simu haipatikani.
Nampigia simu haipatikani. Sasa kutokana wewe mgeni, hata nikikuelekeza pia unaweza tena ukapotea. Sasa sikia, najua hapa ni mjini eh? Mjini kunahitaji mambo mazuri bwana. Sasa kama una buku mbili mimi nitakupeleka mpaka kwake.
2000 tena kakaangu.
2000 tu nikupeleke mpaka kwake.
Sawa, lakini kwa naomba unisaidie.
Nitakusaidiaje bure bure?
Naomba kakaangu.
Bwana sikia, kama hutaki kutoa hela, unaona hela yako mali, basi baki nao mimi niondoke.
Ah, basi sawa. Sawa hapo.
Ndio hiyo. Yenyewe. Sasa sikia, tuondoke.
Kwa sababu jamaa sehemu nilipomkuta na mazingira yake na alivyokuja hapa kaja vitu vili tofauti. Mimi jua hapa tukuja na ndingani. Unajua?
Sikiliza nikwambie, yote tisa. Mabonye hapa kaja na mpangaji. Na hela nimeshachukua tayari.
Mabonye kaja na mpangaji hapa.
Na hela ninayo.
Sasa yeye Mabonye kangia nani ruksa kuja hapa kutafuta mpangaji? Na ikiwa kabisa mimi nilishasema swala la udalali mniachie mimi. Nyumba hii kitu chochote cha udalali mimi ndo naitafuta. Sawa. Sasa yeye anamleta mpangaji kama nani?
Mtajuana wenyewe. Mimi hela ndo nimeshachukua, kwa hiyo hayanihusu. Mtajuana na wapangaji wenu.
Katoa bei gani? Katoa shilingi ngapi?
Kanipa 20,000, kasema akihamia anakuja kumalizia ya miezi mitatu.
Sasa huyo Mabonye huyo kuleta mpangaji hilo yeye atajua mwenyewe. Ampe chumba chake au akamweke kule chumba chake kule kile kisichofanywa usafi. Mimi kile pale tayari nishakula hela.
Sasa mimi nitaishia hapa hapa. Maana sehemu yetu tayari utakuwa ushafika. Haina shida.
Ah, kumbe sio mbali.
So mbali, yani hapo ushafika. Wewe siku nyingine ukitaka tena nikupeleke sehemu utaniambia, sawa?
Ah, sawa.
Sehemu ni ile pale ile. Ni pale.
Pale pale mbona kakaangu kama ndo tulipotoka pale. Eti kaka.
Sikize Mabonye, wewe mwenyewe unajua kwamba kwenye nyumba mimi ndo dalali. Chochote kinachohitajika mimi ndo natafuta. Wewe kakutuma nani ukatafute mpangaji?
Kwa mimi kumleta mpangaji umekuwa kosa. Mimi mwenyewe nataka hela vile vile. Mimi mwenyewe nina shida kibao hapa nilipo bwana. Mimi nimekutana naye mtu anatafuta chumba, nimemuelekeza nyumbani chumba kipo, tumekuja hapa, tumefanya mchongo wa chumba, sister akachukua hela, kanigia chochote kitu nimetia mfukoni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi kumleta mpangaji wewe unakasirika. Hayo mambo gani bwana? Tuendelee mpaka lini? Mbona tunatia vinyongo wenyewe kwa wenyewe bwana?
Mimi nishapata mpangaji na wewe umepata mpangaji, chumba kimoja. Tunampangisha wapi wewe mwingine?
Tokea siku tulivyokaa hapa bwana kusema bwana tutafute mpangaji humu tupate chochote kitu. Leo siku ya ngapi?
Mnisikilizeni.
Mimi sitaki bwana mambo kama hayo bwana.
Acha mapepe yako wewe. Wewe vipi wewe?
Mimi mwenyewe nina shida vile vile. Mimi mwenyewe nishakosea na nyinyi mshakosea. Kwa sababu sister yeye anachukua hela. Mimi naleta nimemleta mpangaji. Kwa hiyo imekuwa kosa. Imekuwa kosa jamani. Wewe mwenyewe una shida kibao hapo ulipo. Sister naye ana shida kibao. Kwa hiyo inapotokea madili kama haya hapo hapa nyumbani, kwa hiyo pote panakuhusu sisi.
Ehe, mbona nawapigia simu zenu zote hazipatikani?
Simu yangu mimi ipo chaji.
Sasa kwa nini usiwe makini wakati unajua kabisa mimi leo nakuja? Na sipafahamu vizuri. Yaani mmeniponza hadi nimetapeliwa.
Umetapeliwa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia ulifika hadi maeneo haya au?
Yaani kuna kijana wakati nafika nilikutana naye na nikamwelekeza ninapokuja. Akaniambia anapafahamu. Na cha ajabu akanizungusha akanirudisha tena hapa hapa. Na 2000 yangu kachukua.
Sawa. Haina jinsi. Umeona bwana? Kwa kuwa ndo washakutapeli.
Kwa hiyo mimi kumleta mpangaji nyinyi mnakasirika kitu gani jamani bwana? Mimi sitaki mambo kama hayo bwana. Mbona tunaanza kukatana wenyewe kwa wenyewe? Tatizo nini jamani? Tatizo nini?
Cha kwanza hela sirudishi. Cha pili mtajua wenyewe na wapangaji wenu, sawa eh? Labda mkasafishe kile chumba cha kule mweke wapangaji wenu. Au kama mtaweka chumba kimoja mtajua na wenyewe. Yaani tena msinushe chochote kabisa. Mpo? Mimi hela nimeshatumia.
Na mimi kwenye swala hilo mimi alinihusu kwa sababu gani? Mimi mpangaji wangu chumba kashapata tayari. Wewe sasa hapo ndio ujue unafanyaje. Sawa? Ili mradi mpangaji wako akija naye apate chumba. Bila hivyo mtafutie hela yake.
Nilivyo sister bwana. Mimi mwenyewe kama
Au kama vipi, kama akirudi mazingira fulani chumba kile pale tunamtengenezea anahamia kule.
Kwa hela gani uliokuwa nayo?
Rudi uzungumze hela kwangu mimi.
Muangalie na wapangaji wenu. Sio mnachukulia maamuzi tu.
Mimi mwenyewe nina matatizo kibao, wewe sister mwenyewe unajua bwana. Mimi bwana watu wengine bwana.
Sawa. Ila akijaribika kitu hilo swala mimi nitalimaliza.
Utalimalizaje sasa?
Mimi nitajua mimi jinsi ya kumaliza. Wewe niachia mimi. Umeona bwana? Mizalo umefika, karibu sana. Umeona bwana? Ehe, karibu sana hapa ndo Kiomboi kama unavyopaona. Karibu sana, jisikie uhuru, jisikie amani na upendo hali ya juu. Maisha mengine yanaendelea.
Unanielewa?
Nakuelekeza.
I'm recording. That's
Wewe nikuulize swali, unafikiria nini katika ubolongata wako hapo?
Sifikiri.
Rudi hapo. Avua shati.
Shut up you.
Lemon para.
I'm taking a break. You are not going to see me here for a long time, but I will be around.
Mbili shapatikana bado moja.
I wonder. Wewe unacheka nini? Wewe kama shule uendi na hela shuleni ndio uendi, si ndio?
I'm recording. That's
Sisi niwafanye nini ndugu zangu nyinyi yani? Tuendelee. Sio bora cheka.
Action.
Huyo ni ndugu zangu siwaelewi jue.
Dako mwenye kakisa kwamba ile sio simu, ile ni toy.
I'm recording. That's
Dako mwenye kakisa kwamba dako mwenye kakisa kwamba dako mwenye kakisa kwamba ile sio simu, ile ni toy. Ndio nimemuzia simu huyo huyo.
Dakika za mwisho dadako ndo akaniwekea mimi zamana pale nikatoka. Ila vinginevyo, yaani sasa hivi ungesikia mimi nipo kituo.
Yes, I knew it. It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Iko sahihi hiyo. Ah, jamani, haiko sahihi bwana. Ache.
Oya, tukiwa kama bibo.
I'm recording. I'm recording. That's
Sasa vipo.
Wewe nawe kama bibi hiyo. Asubuhi tu. Asubuhi tu hizo
Yes, I knew it.
Hizo tunajua tuna nini? Ah, twende.
It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Watu wanafurahi katupata obvious.
Hiyo simu kamuuzia huyo mpangaji. Na huyo mpangaji jamani.
I'm recording.
Wale mwalimu.
I'm recording. That's
Haya, ingia kwenye mudi, tukupie kibao.
Limoni parankuita.
Tukupie kibao, ingia kwenye mudi.
Yes, I knew it.
Ndio, amsha amsha na shangwe na vigelegele, jitahidi.
It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Nisikilize nikwambie.